Nikasikia ni mimi nilikuwa najihubiria.
So I hope that everybody will get something from today's message.
Natarajia sasa kila mtu naye atasikia leo yeye ndio wako wanaambia.
I hope that everybody will feel like I'm talking about you today.
Na mimi nawaza kila mtu atajisikia ni wewe ndio tuko tunaongelea leo.
And I hope that when you feel that, you work on that and listen to the voice of God on what He's trying to tell you through this message.
Na ukianza kujisikia vile, basi ujitumike yako na usikilize neno la Mungu nini anataka kuambie.
So let's go into the word.
Acha tuende katika neno.
I was driving the other day and there was a car accident on the other side of the road.
Siku ile nilikuwa natembeza nikaona nafasi kulifanyika ajali.
I was alone in the car and I was the driver.
Nilikuwa mimi mwenyewe na mimi nilikuwa natembeza.
I wanted to see so bad what was going on.
Ilibidi nitazame nijue nini inaendelea.
I saw that there were cops and the wreck looked really bad.
Na niliona kulikuwa kwa mapolisi na kwa kweli ajali ilikuwa mbaya.
I wanted to see if somebody got hurt and how hurt they were.
Nilitaka nione kama kuna mwenye aliumia na aliumia kivipi.
But I was driving and I stretched out my neck to keep looking.
Lakini nilikuwa nikitembeza. Nikatazama hivi kusudi nione.
And then thank God my car has sensors because it says that I'm getting out of my lane.
Gari yangu iko na ile uwezo ya kujua sasa mimi naanza toka mubarabara.
And then I heard that beep, beep.
Nikasikia gari ikaanza kunililia.
I was able to get back into my lane.
Kwa nikarudi mara moja mstari yangu.
And the car behind me also honked because I was about to hit it.
Na gari ilikuwa nyuma yangu nayo ikaanza kunipigia kelele juu nitafuta igonga.
I had to come back to my car, focus, and keep driving in my lane.
Ikanibidi nirudi tena katika utimamu wangu na niendelee kutembeza.
Have you also ever been in that situation?
Na we labda ulishawahi kukua katika ile hali, labda uko unatembeza gari, unaona gari ama unaona mtu mwenyewe unajua,
You may be driving, you see a car or see somebody that you may know in the next car, and then you start looking, and that becomes a distraction.
unaanza kuzubaa na hiyo inakuzubaisha.
Or you see a building and you're so curious about that building, you start looking.
Ama unaona kuna nyumba fulani unasema oh wow, wow, wow.
Or maybe you're not so sure about where you're going.
Labda hujui kwenye uko naelekea,
You find yourself not in the right lane.
unajisikia hauko tena katika mstari, unaanza yumba yumba.
You find yourself drifting. Then you always have to remind yourself to focus
Inabidi ujikumbushe, rudi katika utimamu na uzidi kusonga mbele.
and to keep going forward. So today what we're going to talk about is staying in your lane.
Leo tutaongea kuhusu baki katika mstari wako.
You have to stay in your lane if you don't want to crash.
Inabidi utembee katika mstari wako ili usifanye ajali.
If you are driving and looking to other people,
Kama uko unatembeza na uko unaangalia kwa watu wengine, ama uko unaangalia manyumba,
if you are looking to other buildings, if you are looking to the sky, then you will drift.
ama uko unaangalia huko juu, utagonga na utafanya ajali na utaumia.
You will drift and you'll crash and you'll get hurt. Obviously, I'm not telling you to stay in your lane when you're driving,
Ni kusema sijamaanisha sasa ubakie mstari wako na uko unatembeza,
but I'm talking about your spiritual lane.
lakini anaongea kuhusu mstari wako wa imani.
Because as Christians, we also get distracted.
Na sisi wa Kristo tunayumba yumbaka.
And I'm here to remind you to stay in your lane as a Christian.
Na nikuja kuwaambia mubaki katika mstari kama wa Kristo.
Stay in your lane as a believer.
Bakieni katika barabara yenu kama waamini,
Stay in your lane as a follower of Jesus.
na mubaki katika mstari kama wale ambao wanamfuata Yesu Kristo.
Sometimes it's easy to forget that we're on this journey to heaven
Ni rahisi sana kusahau kama tuko katika safari ya kwenda mbinguni,
and that earth is not our home.
na hii dunia sio nyumbani kwetu.
We're just passing.
Tuko tu wanapita, hatuko hapa kwa kubaki.
We're not here to stay. The destination is heaven, not here.
Kwenye tunaishia ni mbinguni, hapana hapa.
So I ask that we always keep that focus because sometimes it's really easy to forget.
Ninaomba tuzidi kukumbuka hivi sababu ni virahisi sana kusahau.
So stay in your lane.
Bakieni katika barabara zenu.
Stay in your lane, going on the path to heaven.
Baki katika barabara yako inakupeleka mpaka mbinguni.
Don't be distracted.
Usizubale.
I first want to talk about staying in your purpose.
Nitaka niseme ubaki katika lengo lako.
What does it mean to stay in your purpose?
Kubaki katika lengo lako inamaanisha nini?
It means living according to what God has called you to do.
Ni kusema uishi vile Mungu alikuita uishi.
I think most of us are very familiar with the story of David.
Najua wengi wetu tunajua historia ya Daudi.
He was the youngest son
Alikuwa mtoto mdogo wa baba yake Jesse,
of Jesse, and he had older brothers.
na alikuwa na ndugu zake.
His main job was to take care of the sheep.
Kazi yake alikuwa ni kufuga kondoo.
And then one day there was Goliath.
Na kulikuwa kipindi kimoja Yule mtu mkubwa anaitwa Goliata.
And he spent 40 days tormenting the Israelites,
Huyu mtu alifanya masiku mengi sana akiwatesa wana wa Israeli.
going before them and saying, if anybody's strong enough, try and kill me.
Na akasema kama kuna yeyote anajisikia akuja apime kuniua.
If you kill me, then you can take my head.
Na ukiniua peleka kichwa changu.
And if I win over you, then you guys can be our slaves.
Na mimi nikiwashinda basi mnakuwa watumwa.
But one day, David came to drop food for his brothers
Siku moja Daudi kuja kuleta chakula cha ndugu zake,
as a younger brother
wale wadogo zake, na yeye kama mdogo tena kama mchunga kondoo.
and as just a shepherd. He came to only do one job, to give his brothers food.
Yeye alikuja tu kwa kazi moja, kupana chakula kwa ndugu zake.
And when he got there, he heard what was happening with Goliath.
Wakati alifika akasikia habari ya Goliata.
He asked what was going on.
Akauliza ni nini huyu mtu?
He was really not happy about the situation.
Hakufurahia vile huyu mtu alikuwa anadhulumu ndugu zake.
He was saying, why is this man mocking God?
Kwa nini huyu mtu anajivunavuna mbele ya Mungu?
Who does he think he is?
Yeye anawaza ni nani?
Even if he's so big, he's nothing compared to God.
Sawa, kama yeye ni mkubwa sana, lakini yeye ni bure mbele ya Mungu.
People heard that and they told the king Saul.
Watu walisikia vile na wakaambia mfalme Salomon.
And then Saul called him.
Saulo akamuita mfalme.
When he was able to hear the words coming out of David's mouth,
Wakati alisikia maneno yako yanatoka mkinywa ya Daudi, Daudi alikuwa shujaa.
David was confident. And he said, I can kill Saul.
Akasema mimi naweza kuua huyu.
So they gave him that opportunity to go fight and kill Saul because nobody else wanted to do it.
Wakamupatia, okay, nenda umuue basi, sababu hakukuwa mwingine mwenyewe anaweza kufanya ile kazi.
He says in his job as a shepherd, he's come across lions
Yeye akasema mimi kama mchunga kondoo nimesha kutanana na masimba,
and he's been able to defeat them.
na aliwahi kupigana na simba na kaishinda.
So Goliath won't be any different.
Goliata si tofauti na simba, mimi naweza kumuua na ataanguka chini.
I'll be able to kill him and he will fall down. And David went on, as we know, to kill Goliath.
Daudi akaenda kwenda kupigana na Goliata.
And he didn't win by accident.
Hakumshinda kwa kigafla tu.
He won because he stayed in his lane.
Alimshinda Goliata sababu alibaki katika barabara yake.
Amen, amen, amen.
He stayed in his purpose.
Alibaki katika mbinu zake.
When his father thought the brothers were more important than him doing more important things, he stayed as a shepherd.
Wakati baba yake alifikiri ndugu zake walikuwa watu wa maana sana kuliko yeye, yeye alibaki akichunga kondoo.
They all thought he was nothing, just a small boy.
Wao waliwaza yeye haiko kitu, ni kapiti tu kamwe hivi.
But in his smallness, in his role as a shepherd,
Lakini katika udogo wake na ile ufugaji wake
he was able to get those skills and use them to defeat Goliath,
alifanyikiwa kupata ile akili ya kushinda Goliata.
a giant that no one else was able to defeat.
Goliata yule mkubwa sana ambaye hakuna mwenye angemshindaka.
We know that then Saul went on to want to live with David,
Tunajua kama Saulo alienda kusudi aweze kuishi na Daudi,
and he became like brothers with Jonathan.
akakuwa kama kaka na Jonathan.
He went through a lot of things, but God was able to elevate him and he became a king later.
Alipita katika mengi sana, lakini Mungu kamuinua mpaka akawa mfalme.
So what can we learn from David?
Je, tunaweza kujifunza nini kupitia Daudi?
We can say that staying in your lane is important.
Ni kusema kwamba ukibaki katika barabara yako ni kitu kia maana sana.
Wherever you think you are, even if it seems small,
Chochote kile unawaza huko, hata uko mdogo,
do it well and don't rush.
fanya salama na usikimbie kimbie.
Because you might just be cultivating the skills to go on and do something big.
Unaweza kuwa kumbe uko unajifunza vitu fulani zitakusaidia uende mbali.
Wait for your moment.
Subiri muda wako, subiri muda wa Mungu na atakutumia.
Wait for God's time, and He's going to use you. I want us to read the book of Ephesians,
Nataka tuende katika kitabu cha Waefeso,
chapter 2, verse 10.
mstari wa kichwa cha pili mstari wa 10. Waefeso 2 anza mstari wa 10.
Kitabu cha Waefeso 2:10. Tasoma hiyo moja tu.
Ndio.
Inasema ya kwamba maana sisi ni kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tutende matendo mema Mungu aliyoyatengeneza mbele ili tutembee ndani yao. Amen.
Amen. What do we get from this verse? We get that God has prepared works for us in advance.
Tunajifunza nini kupitia hii neno? Mungu ametayarisha kazi zetu mapema sana na hatujakuwepo.
And we're created in Christ to do good works,
Na kumbuka tumeumbwa katika Kristo kusudi tufanye mambo mazuri.
not bad works,
Hapana kazi zibaya, kazi zizuri.
good works. So how do you know what work you're supposed to be doing?
Je, sasa utajuaje kazi gani inabidi ufanye?
How do you know your purpose?
Je, utajuaje lengo lako?
You pray about it.
Umaana yako utaijua namna gani?
You pray about it.
Inabidi uiombee.
You spend time with God.
Chukua muda na Mungu
You try things in the church.
na upime kufanya vitu fulani kanisani.
It might not all stick, but you might find something there that you can stick with.
Labda utapima pima mehabikamate me unaweza kutana chenye utaweza.
Don't just come and go.
Usikuje tu na wende.
Look around. There's always something that needs to be done.
Tizama mkanisa kuna kuwaga mengi ya kufanya kila mara.
Kids are always crying around.
Labda watoto wanalialia.
Do you find that you want to take them and comfort them?
Je, unajisikiaje? Roho anakuambia uwakamate uweze kuwatuliza hao watoto?
Maybe that's your calling so that you can keep the kids away and make sure that the work of God is going well.
Labda ile ni Mungu amekuita ufanye vile kusudi watoto wakuwe pembeni, uwachunge na kazi ya Mungu iendelee.
Maybe somebody has spilled a mess. Do you clean it?
Labda mtu ameharibu chini pale, je, unapasafishaga?
When somebody's crying, do you comfort them?
Je, ukikutana mtu ako nalia ako mkilio, je, unakuwa unamfariji?
After church, do you come and put up the chairs and pack them away?
Kisha kanisa unakuwaga unajitolea kutoa hizi viti tuzipange pale nyuma.
During praise and worship, do you come and dance?
Je, wakati muda wa kucheza, wa kuabudu na kutukuza Mungu, unakiaka na ucheze?
Maybe you're the dancer of the church,
Labda unaitwa kucheza katika kanisa,
but you won't know if you don't try.
lakini hutajua usipopima.
Have you tried being in the choir?
Ulishawahi kuingia hata mkwaya?
Have you tried to learn an instrument or sing?
Ulishawahi hata kujifunza muziki ama kuimba?
God speaks in doing. As yourself, He will show you your lane.
Na vile uko nafanya, Mungu atakusaidia ujue barabara yako ni ipi.
So I encourage you to try something in the church,
Tunakuencourage kuja pima kitu fulani mkanisa,
and God will reveal your purpose for Him to you.
na Mungu atafungua kwako umaana yako kwake.
Because the book of Romans talks about chapter 4, chapter 12, verse 4 talks about how each one of us in the church are members of one body.
Na kisha hata na kitabu cha Waroma kinasema kwamba namna gani sisi wote kila mmoja ni kipande ya mwili moja.
And in 1 Corinthians 12 also talks about how we are a body that we are forming for Jesus' body. So and every part has a something to do.
Na hata katika Wakorinto wa kwanza 12 ukisoma pale inatuambia kwamba kila parti ya mwili kuna kazi yake katika mwili wa Kristo.
That means every one of us here has a role.
Ni kusema kila mmoja wetu ako na kazi.
Everybody has something that they can contribute.
Je, na weye uko na ile kitu na unaweza kutolea juu ya kazi ya Mungu.
You might not know what it is yet,
Labda huwezi kutambua ni gani kwa sasa,
but it's definitely there.
lakini ipo.
Because there's no body part that's useless.
Sababu hakuna parti ya mwili yenye haikwage na maana.
I might think maybe my bone here is useless because I don't use it,
Mbo, niko na mfupa hapa, labda mimi nasema haina maana juu siitumikishagi,
but it helps the other stand upright.
lakini kumbuka inasaidia eskeleti yangu kusudi kusimama.
And that's how I'm able to stand straight.
Na ndio maana mimi nasimama hivi uimara,
Because that bone also has a job.
sababu ile mfupa na iko na kazi yake pale.
No matter how small it may seem,
Haijalishi iko na ya kidogo ya namna gani,
it's doing what it needs to do.
iko inafanya vyenye inapaswa fanye pale.
But sometimes in our purpose, there are distractions.
Lakini katika umaana wetu sasa kuna kuwaka vitu vya kutuzubalisha.
Like how when I was driving, I started looking at the accident that has nothing to do with me.
Mfano, watu walifanya ajali havinihusu, lakini nikaanza tomolea macho kule.
That almost made me crash.
Na mimi ilitaka nifanye na mimi nifanye ajali.
Imagine driving and going into a car accident because you're minding other people's business.
Na jiulize na we ufanye tu ajali juu tu ulikuwa na zubala na bia watu ya vikuhusu.
Stay in your lane.
Baki katika barabara yako.
When I'm driving, I'm supposed to focus on where I'm going.
Wakati niko natembeza inabidi nitazamie mimi naenda wapi.
What's going on around has nothing to do with me.
Vyenye vinaendelea huko na huko havinihusu.
And that's the same for us Christians in the church.
Na sisi wa Kristo vile vile mkanisa.
What pastor is saying, what pastor is doing, it shouldn't be what you nitpick and stay with all the time.
Vyenye pastor iko nasema, vyenye iko nafanya, ni kusema haiko njoo vitakuhusu wewe vikujenge, gisi Tamani gisi utaishi.
What's your job in the church?
Kazi yako katika kanisa ni gani?
If Mama Yvette is always coming with offering
Kama Mama Yvette anakiaga na sadaka, mimi sileti sadaka,
and I don't, and then you look at the both of us,
kisha unaangalia sisi wote,
you're like, oh, but Georgette does not bring sadaka.
unasema mbona Georgette hakutoa leo?
I won't give as well.
Na mimi sitatoa.
If you're called to give, give.
Kama Mungu amekwambia pana, pana.
If I'm not giving, how is that? What does that have to do with you?
Je, kama mimi sikutoa sadaka bila kuhusu nini kule?
That's not your lane.
Haiko njo barabara yako ile.
You stay in your lane.
Baki katika barabara yako.
Don't let distractions keep you from doing what you're supposed to do and what you've been called to do.
Usiache vitu mbalimbali vinakuzubalisha ushindwe kufanya kenye unapaswa kufanya.
In my role here as a church secretary, I'm supposed to count the offering after church.
Na mimi kama sekretari inabidi nisabie sadaka kisha kanisa.
But sometimes I will run outside to take pictures,
Like, kuna kipindi mimi nakimbilia nje mimi kupiga picha.
and then I forget my job.
Mimi nasahau hata kazi yangu.
That's because I'm being distracted.
Ni sababu ninazubalishwa.
My job is not to run out and take pictures after church.
Kazi yangu sio kanisa kisha nisikimbie nikamate mapicha.
My lane is not to start talking and talking and talking after church.
Na njia yangu hapana kupiga mdomo mdomo kisha kanisa.
After church, one of my roles here, I'm supposed to take this offering, write it down, and deposit it in the bank.
Kisha kanisa nikamata hii sadaka, mimi naihesabu na mimi naenda kuiweka katika benki.
But I get distracted.
Lakini na mimi nazubalaka.
And that happens to all of us.
Na sisi wote tunakuwa tunazubaa.
We get distracted by people's words.
Maneno ya watu inatuzubalishaka.
We get distracted by people's actions.
Matendo ya watu inatuzubalishaka.
We get discouraged by people's actions.
Na hata matendo ya watu inatuvunja nguvu.
It makes us want to stay home.
Inatufanya tujisikie tusikuje kanisani, tubaki nyumbani.
It offends us.
Inatukwaza.
But that's not our job.
Lakini kumbuka haiko kazi yetu ile.
In the book of John 21, Jesus called Peter 3 times.
Katika Injili ya Yohana 21, Yesu kamuita Petro mara tatu.
In calling him 3 times, he said, "Follow me."
Na kumuita mara tatu alimwambia nini? Nifuate.
And then when they were having a conversation again,
Na wakati walikuwa wakiongea,
I think John was heading towards them.
nafikiri Yohana alikuwa anaelekea kule kwenye wako,
And Simon Peter said to Jesus,
lakini Petro akamwambia Yesu.
What about him?
Alafu yeye sasa
And I was so happy reading this.
nilifurahi sana sana nilikuwa nasoma hii.
Jesus told Peter,
Na Yesu akamwambia Petro, we nifuate.
"Follow me." Then Peter looked at John. Peter then looked at John and said,
Petro kaangalia Yohana akasema,
Jesus, what about him?
alafu yeye
Then Jesus responded, "What is it to you?"
Yesu kamwambia, binakuhusu nini?
Let's stop with the comparisons.
Tuache kukuwa na fanya comparison, kulinganisha una ule.
What is it to you?
Binakuhusu nini?
You know what I love about Baba Alpha?
Kenye mimi nafurahika kuhusu Baba Alpha,
We live together, but he leaves me every day.
tunaishi pamoja lakini mara mingi ananiachaka.
He gets to church so early.
Anaenda kwa kanisa mapema.
And before, I used to get so mad.
Nilikuwa na visirikia.
I'll be like, how can you leave me? Everybody comes with their wife or their husband.
Kila mtu anaendaka na bwana yake na bibi yake, muone ndio unaniacha.
But you're always so happy for me to just come in my own car.
Lakini unaona furahia ni kuja na mimi peke mgari.
Why can't you just wait for me?
Si unanisubiri tu.
But he knows what he's on.
Lakini anajua venye anakimbilia mapema.
He knows what he's after.
Anajua venye kwa anafanya.
He knows what's waiting for him.
Anajua nini namsubiria.
He knows his lane.
Anajua barabara yake.
And he knows what he's going to get out of it.
Na anajua ni nini atatoa mwiyo barabara.
So don't look to others.
Usiangalie wengine.
What they're doing is none of your concern.
Bienye bako wanafanya bisi kuhusu.
What is it to you?
Binakuhusu nini?
What is it to you if Mama Yvette does not give tithe?
Binakuhusu nini kama Mama Yvette hakutoa cha kumi?
What is it to you if Baba Alpha does not come to prayer?
Kama Baba Alpha hakuja kanisani leo, binakuhusu nini?
What is it to you if I'm always late?
Binakuhusu ni kama mimi nakuwa nachelewa.
You stay in your lane.
Wewe baki katika barabara yako.
You don't come here for me.
Usikiake au kiaka hapa juu yangu.
Just follow Jesus.
Pata Yesu Kristo.
The way that Jesus told Peter, what is it to you? You follow me.
Vile Yesu kamwambia Petro, binakuhusu nini kuhusu John, we nifuate.
That's our calling here.
Ile ndio ito yetu.
If you know your purpose,
Kama unajua nia yako ni gani, utabaki katika njia
you'll stay in it. And don't compare it with other people.
na usilinganishe na watu wengine.
Brother George here plays the piano,
Kaka George anapiga piano
and it's a very nice and sweet melody.
na ni sauti ya mzuri.
And Baba Alpha plays the drums.
Baba Alpha anapiga drum.
However, Brother George plays in so many different churches.
Na George anapiga mkanisa mbalimbali.
That's a gift that God gave him.
Hiyo ni kipaji alipewa na Mungu.
And Baba Alpha can play drums, but he only does it here.
Na Baba Alpha anaweza kucheza ngoma lakini anaipigaka tu hapa.
Imagine if he started comparing himself, oh, I'm not good enough because George plays at 5 churches a day while I only play at one.
Jiulize sasa akisema George anapigaka mkanisa tano, mimi ni moya tu.
What is it to you?
Bina kuhusu nini?
You just stay on your gift, and what you'll be rewarded for is obeying.
Weye bakia katika ile kipaji yenye uko nayo na ina Mungu anasema utii.
So if Brother George was called to go play the piano in 5 churches,
Kama uito wa George ni kupiga kusaidia zile kanisa zingine, na we yako ni hapa.
and yours is only here, as long as you both obeyed,
Bora tu nyote simulisikia sauti ya Mungu, ile ndio Mungu anataka.
that's what matters. It doesn't matter that you only do it here.
Haikuwa sema mpaka uko naifanya tu hapa au juu unaifanyaka tu hapa.
If Sister Solene can sing so well,
Kama dada Solia anaweza kuimba vizuri na labda anaimbaka tu hapa,
and she only does it in this church, and our sister Leah also is a great singer, but she's been called to a big stage.
ama dada Lea naye ni mwimbaji mzuri, lakini anaitwa kuhudumia watu wengi sana.
As long as they're both doing what they've been called to do,
Bora tu bote bako wanafanya venye Mungu alibaita bafanye
then they're in God's, they are walking in their lane.
pale, kila mmoja kwa anatembea barabara yake.
They may have the same gift as singers,
Wanaweza kuwa na vipaji sawa sawa kama waimbaji, lakini waliitiwa munjia mbalimbali na ni sawa kabisa.
but they are called in 2 different ways. And that's okay. And sometimes, as I said, if you keep trying stuff,
Na ukizidi kupima vitu,
something might not stick.
kuna vyenyewe unaweza pima havitakamata.
And that's okay, because as you keep going,
Ni sawa, vile utazidi kutembea
you'll be able to find what works for you.
utakutanana na kile kenye unaweza.
I always see when children spill water and stuff, Alice will run with a mop and clean it.
Afadhali watoto labda wakimwaga maji utakuja unasafisha.
Sister Alice always takes the mop and comes and clean the messes.
Watoto wakifanya vurugu hapa, dada Alice mara mingi anakimbia kukamata kikoropa anasafisha.
And she seems to enjoy it.
Inaonekana anavifurahiaka.
When I see that water spilled,
Nikiona ile maji inamwagika,
my first instinct is not to clean it.
mi yangu imesema
I'd rather ask someone else to clean it.
labda niambie mtu mwingine aende aisafishe.
And that's fine. That's not what I'm called to do in the church.
Labda ni sawa, haiko njo vyangu vya mkanisa vile iko sawa.
If she feels good cleaning it, that's where God will find her.
Lakini yeye akiona mara moja anasafisha, njoo vile Mungu anamkutana pale.
Amen.
But I need to find my thing and stay in that.
Inabidi nipate na mimi yangu nikazane nayo.
I don't have to do what she's doing.
Nisifanye vyenye anafanyaka.
So don't look to others.
Usiangalie, usitazamie watu wengine
Don't be discouraged by others.
na usivunjike moyo juu ya watu wengine.
You follow Jesus.
Wewe fuata Yesu.
Because what they are doing is not for you.
Sababu vyenye wako wanafanya havikuhusu, haviko vyako.
It has nothing to do with you. You look to Jesus.
Wewe tazamia Yesu Kristo.
Let's also be careful when we are comparing.
Amen.
Lakini pia tuwe makini tunapolinganisha.
Because in comparisons,
Kupitia kulinganisha tunajikutanaka
you find yourself in the broad way.
unakuwa katika njia yenye sasa inakuchanganya.
The Bible tells us about 2 gates.
Biblia inatuambia kuhusu milango miwili.
We have the narrow gate, which Christ tells us to enter into the narrow gate.
Tuna mlango mgonde yenye tunaweza kuingia nao mbinguni,
And then there's the broad gate
na kuna kile kimlango kikubwa kenye kinajaa watu wengi sana na kinaangara.
that's crowded, that's pretty, that everyone wants a part of.
Kila mtu anaweza penda akiingie ndani,
But that path leads to destruction.
lakini kile kimlango kinaelekea kwenye uharibifu.
So as young people, especially here in America,
Na sisi kama watoto wadogo hapa Marekani,
I have so many things to distract me.
nina vingi vya kunichanganya kichwa.
I have so many paths I could follow.
Nina njia nyingi mimi naweza kufuata.
I don't have to be here right now.
Hainibidi nikuwe hata hapa mkanisa kwa sasa.
I could be somewhere doing something fun.
Ningekuwa fasi nyingine nilikuwa nafanya vitu vya kunifurahisha labda.
But when you know your lane,
Lakini ukijua njia yako na unafuata nia na lengo lako, hutaangalia ile milango mikubwa Kubwa.
when you follow your purpose, you won't look at those broad gates. You'll go to that narrow one.
Utazidi utaenda mwile ya mfupi ya kidogo,
And we know that that narrow one is not easy,
na kale kamlango kadogo si rahisi kukaingia,
but it's only made for one person at a time.
lakini ni mmoja mmoja jua tena naingia.
What I do will not get Alpha through that gate.
Binye mimi nafanyaka havitatuma Alfa wangu naye anaingia mwiyo mlango.
What my mom does won't get me in that gate.
Binye mamangu anafanyaka havitatuma mimi naingia mwiyo mlango.
Everyone is on that path by themselves.
Kila mmoja ni mmoja mmoja.
So don't be distracted.
Usizubae.
Don't let everybody's doing this, so I'll do this take you away from your lane.
Usiwaze juu watu wengine wako wanafanya hivi na wewe utafanya hivi, itatuma unatoka mbarabara yako.
Don't let it lead you to that broad gate,
Usiachi na kupeleka mwile mlango mkubwa,
because it's going to lead to destruction.
sababu mwisho yake itakuwa ni uharibifu.
Make sure you are in your lane where God has called you to be.
Kazana na njia yako pale kwa Mungu alipenda ukue,
Protect it.
ulindwe pale,
And that is a lane that will lead you to life.
na hilo ndio njia itakupeleka mpaka maisha.
As well as I wanted to talk about one last thing.
Ya mwisho, kama Wakristo
As Christians, a lot of people look to us.
wengi wanatutizamia, wanaangalia matendo zetu, wanaangalia vile tunaongea
They look at our actions. They look at how we talk on Facebook, on TikTok, how you present yourself, your behavior.
kupitia social media, vile unajikamataka, vile unaishi.
People look at that.
Watu wengi wanatazama, wanaona ile.
And if you are really staying in your lane,
Na kama unazidi kubaki katika mlango wako,
if you are living according to how God called you,
unaishi vile Mungu alikuita uishi,
people will look and they will follow Jesus.
watu watatizama na wataamini wamfuate Yesu.
But can that really be said for these days? Is that really what Christians are giving?
Lakini sasa siku za leo Wakristo ni bako wanapana nini? Nini yekwe na watoka ndani?
Somebody might look at me
Mtu anaweza kunitizama leo na mimi najitaga Mkristo,
and I call myself a Christian, but when you go to my Facebook, it's full of insults.
lakini ukienda Facebook yangu, machambo.
Everybody knows me as a liar.
Kila mtu ananijua kule kwa Facebook mimi ni msema bongo.
And every time that I open my mouth is to badmouth somebody.
Na labda nikifungua tu kinywa sherti nimuumize mtu.
Do you think a pagan, somebody who's a non-believer, will want to come to church after that?
Je, sasa mupagani akikusikia atapenda kuja kanisani kweli?
They will not.
Hawatakuja.
Because I'm not in my lane.
Sababu mimi siko katika barabara yangu.
I'm not doing what God has called me to do.
Siko nafanya vile Mungu alipenda nifanye.
So let's not make the word of God or God or Jesus himself look bad.
Acha sasa tusiaibishe neno la Mungu na tusiaibishe Mungu mwenyewe.
Because God is good
Sababu Mungu ni mwema na Yesu ni mwema.
and Jesus is good. So why can't we be good?
Kwa nini tusikuwe wema?
Don't be self-righteous.
Tusijiangalie sasa wenyewe.
The pride.
Tuache majivuno.
You think you're the greatest person on earth.
Unawaza wenjo wa ajabu sana kwa dunia mzima.
No, you're not.
Hauko.
The greatest man is God.
Mkubwa sana ni Mungu.
So just stay in your lane.
Baki katika barabara yako.
Humbly in your lane.
Ujitulize katika barabara yako.
Work the purpose that he has given you
Fanya vyenye Mungu alikuambia ufanye,
so that it can reflect Christ in everything that we do.
kusudi itaonesha Yesu Kristo katika yote unafanya.
Let's become a light for others
Tubaki mwangaza ya watu wengine,
and not the reason that they are living.
na hapana tusiwe sababu ya wao kukimbia.
Stay in your lane.
Baki katika barabara yako.
Stay in your lane.
Baki katika barabara yako.
I also want to talk about helping others find their lane.
Nataka sasa nyingine niwaambie kwamba tuongee kuhusu saidia wengine nao wapate barabara zao.
I think majority of us here are parents.
Wengi wetu hapa ni wazazi, tuko na watoto.
We have kids. As parents, it's also our job to help kids find their lane,
Na kama wazazi kazi yetu pia ni kusaidia watoto wetu wapate barabara zao.
to help our children find their purpose.
Kusaidia watoto wetu wajue lengo lao ni gani kule mbele.
Not to do what you want them to do,
Hapana wao kufanya vyenye wao wanapenda wafanye,
but you can help them hear that voice of God.
lakini unaweza kuwasaidia wasikie ile sauti ya Mungu.
You can help them follow that voice of God
Unaweza kuwasaidia wafuate ile sauti ya Mungu
so that they can find their lane and stay in it.
kusudi wajikutane katika barabara yao na wakaze ndani.
And that goes to the same for the leaders of the church.
Na ile inaenda pia kwa waongozi wa kanisa.
You're supposed to help the believers in the church.
Inabidi msaidie Wakristo katika kanisa,
You help them to find their calling.
uwasaidie kupata uwito yao.
Not to do something because you want them to do.
Hapana wafanye vitu juu unataka wafanye vile, lakini wanafanya juu ya Mungu.
They're doing it for God. So don't block them.
Au usiukwe uchanzo chao kufungwa.
You are supposed to help them because you will be asked about it.
ila uwasaidie, sababu Mungu atakuulizaka ile.
Of all the people here,
Watu wote wako hapa.
I think the leader of the church, the pastor of the church is the one who will be asked about other people.
Mkubwa wa kanisa ama kiongozi wa kanisa watamuuliza kuhusu watu wengine,
But for the rest of us, we only have to account for ourselves.
lakini kisha kila umoja umoja wetu ni kivyako.
So stay in your lane.
Ubaki katika barabara yako.
And pastor, help others know their lane, find their lane.
Na pastor uzidi kuwasaidia wengine wajue barabara na wapate barabara zao.
Help others stay in their lanes.
Usaidie wengine wabaki katika barabara zao.
Let's encourage one another
Na sasa tushikamane, tuungane mkono, tuankurajane,
and represent Jesus in a way that he deserves,
na sisi tuonekane amo Yesu Kristo vile anastahili
in all his glory.
na katika utukufu wake wote.
I know that we've all been distracted.
Najua watu wengi tumeshazubala
And sometimes we've all been lost or confused.
na tunapotea ama tunashindwa kuelewa tuko nini.
We've been bitter and offended.
Labda tulikuwa na hasira mingi ama wametukwaza.
We've tried to walk in somebody else's lane.
Tumepima kuingilia hata mu maisha za wengine, barabara za wengine.
But if you're going in somebody else's lane,
Lakini ukianza ingia mu barabara ya mwingine, sasa muyako nani mwiko amo?
then who's in yours? If Baba Alpha is here to play the drums,
Kama Baba Alpha uko hapa kupiga ngoma, Mama Iveta aliitwa kuimba,
and Mama Yvette has been called to sing, but she's leaving the altar empty and going to play the drums,
lakini iko natoka hapa anaenda kufanya njo kazi nyingine.
who's supposed to sing?
Sasa nani ataimba?
Stay in your lane.
Baki katika barabara yako.
Because when God comes for the drama, he'll take Baba Alpha.
Mungu akija kutafuta mpiga ngoma atatafuta Baba Alpha.
And when he comes to get the singer on the altar, if you are in Baba Alpha's lane,
Na akikuja kukamata mwimbaji hapa, kama uko mubarabara ya Baba Alpha,
you'll be left behind. He won't find you there.
hata kukutana pale.
So stay in your lane and do what you're meant to do.
Baki katika barabara yako na ufanye vile Mungu alikuita ufanye.
Let those distractions go.
Acha mazubalisho itoke.
Amen, amen, amen.
Let those hurt and angers go.
Acha zile hasira na maumivu zitoke.
Let that offense and confusion.
Acha ile kukutuumiza na ile kuzubaa ama kuchanganyikiwa itoke.
If you've been called to serve, serve.
Kama uliitwa kufanya huduma, hudumia.
If you've been called to sing, sing.
Kama uliitwa kuimba, imba.
If you've been called to give, give.
Kama uliitwa kutoa sadaka, toa.
What is it to you if anybody else is doing it?
Kama mtu mwingine yeye iko anavifanya kwa bila kuhusu nini?
And if they're not doing, what is it to you?
Na kama hawako wanavifanya bila kuhusu nini?
You just obey God.
Wewe tii Mungu tu.
I want us to take this moment to realign.
Nataka hii muda tuchukue kujirudisha katika mstari.
Tomorrow we start a new month,
Kesho tunaanza mwezi mpya
and we'll be left with about 3-4 months in this year.
na tutakuwa tunabakilisha karibu miezi 3-4 hii mwaka.
So as long as you're still here,
Zaidi ungaliki hapa, Mungu hayamalizana na wewe.
God is not done with you yet. There is something that you still have to do.
Kuna kitu inabidi ufanye.
And that's what I always pray sometimes when I feel confused or lost and don't know what to do.
Kuna wakati naomba pia mimi nachanganyikiwa, sijui nifanye nini.
I ask God, what am I supposed to do?
Mimi nauliza Mungu, je, nifanye aje?
If I'm here, then you're not done with me.
Kama zaidi ningali hapa, maana haujamalizana na mimi.
If I'm alive and I'm well, then I know you're not done.
Na kabla ningali naishi haujamalizana na mimi.
So show me, what is my land?
Nioneshe. Barabara yangu ni gani?
What is my purpose?
Nia yangu ni gani?
So that's what I want us to all stand up today.
Ama umuhimu yangu ni gani? Sasa leo tutasimama.
I want us to ask ourselves this question
Inabidi tujiulize hii swali
as we go into this new month.
tukiingia katika mwezi mpya.
If you don't know what your lane is,
Kama hujajua barabara yako ni gani, kama haujui umuhimu wako ni gani,
if you don't know what your purpose is, whether it's here in church or in your family,
itakuwa hapa kanisani ama mfamilia yako, ama katika jamii yako, ama shuleni, katika lolote unafanya,
whether it's in your community or at school, in anything that you do, ask God to show you what your purpose is.
ambia Mungu nioneshe umuhimu wangu ni gani.
Ask God to show you how you can represent Him.
Uambie Mungu nioneshe vile mimi naweza kukurepresent nje.
Ask God to show you how you can obey Him.
Uambie Mungu kuoneshe vile unaweza kumtii.
I want us to look at the verse Hebrews 12:1 to 2.
Wacha tuone katika Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Kitabu ni cha Waibrania mstari wake wa 12, sura ya 12, tunasoma mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Amen.
Amen.
Basi na sisi pia, kwa sababu tunazungukwa na wingu kubwa La washuhuda namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi inayoambatana sana nasi kwa upesi, na tupige mbio kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. 2. Tukitazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ndiye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alivumilia msalaba na kudharau haya, naye ameketi kwa mkono wa kuume wa kiti cha ufalme cha Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Let us run with perseverance the race marked out for us,
Inabidi sasa tutembee katika uvumilivu, sababu kuna lile inatusubiria.
fixing our eyes on Jesus.
Tukimtazamia Yesu Kristo.
No one else but Jesus.
Hakuna mwingine ila Yesu Kristo.
He in himself, he endured so much.
Yeye mwenyewe alipitia katika magumu na kwa sasa ametulia katika kiti cha enzi.
And right now he's sitting on the right hand of God. So when we know where we are going, we'll also focus.
Tukijua kwenye tunaenda na itatubidi hatutazubaa.
We'll stay in our lane, knowing that we are heading in that gate of life, knowing that the goal and what we're going to get rewarded is to be with Jesus.
Tutabaki katika barabara zetu tukitambua kwamba tunaelekea katika ile mlango ya maisha. Na tukijua kwamba ile yenye tutapewa ni kukua katika pamoja na Yesu Kristo.
I ask everybody here to stand up.
Ningeomba kila mmoja aweze kusimama.
We're going to ask for a song from the singers.
Nitaomba nyimbo kutoka kwa waimbaji.
And I just want everybody to close their eyes and ask themselves,
Naomba watu wafunge macho, mujiulize,
God, what do you want me to do?
Mungu unataka nifanye nini?
How do I walk my lane in this world?
Nitembee namna gani katika barabara yangu mwa hii dunia?
Leave all the excuses.
Acha kuzubala zubala ama kwanza sema oh, sababu ni hii, sababu ni hii.
I'm not saying that we can't be distracted,
Tukue kwenye hakutakuwa distraction.
because sometimes there'll be distractions and you can glance,
Inawezekana kutakuwa distraction fasi fulani.
you can look, but you don't have to stay staring.
Unaweza kutizama ndio, lakini usipelekwe.
You can look,
Unaweza kutizama
but you don't have to stay looking for a long time.
lakini haibidi upelekwe wote uingie ndani.
So let go of those distractions.
Ujikaze uende mbali na ile itakuzubalisha na hiyo masababu sababu.
Let go of those excuses. Utatusamee kwanza. I said, let go of any distractions. We were singing a song here that said, we'll remove, tutavua mapambo yetu yote.
And the song when it says that we're going to remove everything that all our jewelries, yoyote ya hii dunia tutatupa,
Everything for this world we will leave. And because we want to go to God.
sababu tunataka twende kwa Mungu.
So let's do that today.
Atufanye leo leo sasa vile.
Give yourself to God again.
Jitolee kwa Mungu tena.
Ask Him what He needs from you.
Muulize unataka nini kwangu, na uwe tayari kumsikiliza, na utembee katika hiyo njia na ubaki katika hayo.
Be ready to listen, to walk in that path, and to stay in it. So I invite you this time in prayer, in silence, to think about what God wants you to do
Okay, naomba mwanze kuomba Mungu, mwanze kumwomba Mungu kiroho, kimoyomoyo, muulize unataka nifanye nini katika jamaa yako, katika maisha yako.
in your family, in your life. Ask God what you want Him, what He wants from you.
Uliza Mungu anataka nini kwako.
And if you know and you've not been following,
Na ukijua kama ulikuwa hauko nafuata Mungu, jikaze murudilie.
then get back in it. Get back to God.
Rudilia Mungu.
Take this time and pray for yourself.
Chukua muda uweze kujiombea.
Take this time and pray for your friend.
Anza kujiombea.
Pray for your family, so that we can all
Ombea jamaa yako
Uniongoze,
stay in our lane.
kusudi sote tubaki katika barabara zetu.
bado nakuhitaji, uniongoze